Karibu katika historia ya ninja sehemu ya pili. Usiyoyafahamu kuhusu ninja na uchawi. Chimbuko la ninja na mapigano ya kiasili. Awali ya yote, kama bado hujasubscribe na kukumbusha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi nzuri. Mimi naitwa Suleiman Dilunga kutoka Dilunga TV. Ninja walifanya vyote hivyo ambavyo nilivisimulia katika sehemu ya kwanza, ikiwemo mauaji, vitendo vya kijangili, ili waweze kupata kipato cha kujikimu wao na familia zao. Na katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa mapigano ya ana kwa ana, ukisikia jina ninjutsu, tambua kwamba ni mafunzo ya kimapigano ambayo ninja waliishi nayo. Basi hizi ndiyo staili za mafunzo ya kininja ambazo zilitumika kuwashinda wapinzani wao. Nukuu za ninjutsu zinadhihirisha ya kuwa ninja hawakuwa kizazi cha wapiganaji wa kawaida, bali ninja kilikuwa ni kizazi cha wataalam waliobobea katika kila nyenzo za maisha. Inaelezwa ya kuwa ninja alianza kuandaliwa tangu akiwa mtoto mdogo kabisa. Nukuu za kihistoria zinabainisha ya kuwa hapo mwanzo mafunzo ya kininja yalihusisha shule maalum za mapigano, familia, vijiji na hata koo nzima za kininja. Hapo awali mafunzo haya hayakurekodiwa katika nakala yoyote. Hii ilitokana na chuki zilizokuwepo baina ya koo hizi za wapiganaji. Wote waliogopa huenda kama wataandika mafunzo yao yanaweza yakaibiwa na kutumiwa vibaya na jamii nyingine. Hivyo mafunzo haya yalitolewa kwa kuzingatia kumbukumbu tu za mkufunzi. Mafunzo hayakuwa rahisi hata kidogo. Yalihusisha kukimbia umbali mrefu, kupanda milima mikubwa, kuogelea, kujifunza miondoko ya siri na kunyata, kuruka vina virefu, mapigano ya nguvu, ajali mbaya, kucheza na moto pamoja na mafunzo ya uchawi. Sio hayo tu, ninja alipikwa na kupikika vilivyo na alibobea katika kusoma ramani za kijiografia. Hiyo yote haitoshi, ninja alifundishwa kutengeneza sumu na madawa ya kutibu, kusoma mienendo ya hali ya hewa, lakini pia alifunzwa namna salama na rahisi ya kumdanganya na kumtoroka adui kwa kutumia njia zote za kawaida na za kichawi. Hakika ninja aliandaliwa vilivyo kukabiliana na hali yoyote ambayo ingewakuta mbele yao. Fahamu kuwa sio mara zote ninja alitembea peke yake. Mara kadhaa walifanya kazi kwa makundi. Ninja walizungumza kwa ishara maalum, hasa pale ambapo operesheni iliwalazimu kuvaa kama maadui zao na kujichanganya katikati ya maadui zao. Moja kati ya mbinu chafu walizozitumia katika kutaka kuingia na kuvamia mahali ilikuwa ni mbinu ya kuwasha moto inayojulikana kama Hitsuke. Katika mbinu hii, ninja aliwasha moto katika eneo ambalo hakutarajia kulitumia. Kisha kadri walinzi na watumishi watakavyokuwa bize na ule moto, basi ninja anapata nafasi ya kufanya kazi yake vizuri. Mbinu nyingine ni kama kujibadilisha kuwa mchawi na kuwa katika maumbo ya wanyama na ndege ili kuingia kwa urahisi katika sehemu ambayo wamekusudia. Hayo pia hayatoshi. Mara kadhaa walivaa kama watawa, yani mamanki, na walifanya biashara za kiganga na hata watumbuizaji wa miziki mitaani. Hii iliwapa urahisi wa kupeleleza na kuua walipodhamiria.
Na hapo ndipo tunaikamilisha sehemu ya pili ya usiyoyafahamu kuhusu ninja, historia ya ninja, chimbuko la ninja na uchawi. Tukutane tena katika sehemu ya mwisho ambayo ni sehemu ya tatu ya historia ya ninja, usiyoyafahamu kuhusu ninja, chimbuko la ninja na uchawi. Mimi naitwa Suleiman Dilunga kutoka Dilunga TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare our YouTube channel ya Suleiman Dilunga. Na pia ni follow Instagram, Twitter na like page yangu ya Facebook kwa jina la Suleiman Dilunga_TZ. Asante sana kwa time yako. Asante kwa kuichagua Dilunga TV. Asante kwa kumchagua Suleiman Dilunga kuwa miongoni mwa wanaokuburudisha. Mimi ni tabibu wa sauti, nitaitumia sauti yangu kukuburudisha. Keep watching.